Jambo msikilizaji wa Tumaini FM 92.7. Natumaini kwamba ubuheri wa afya mzima popote ulipo. Welcome to the show. Ni mimi Elvis Ilanyi.
Na ni mimi Tiffany Kaluki, wengi wanapenda kuniita Tiffy. Asante sana kwa kuchagua Tumaini FM. Asante, asante sana kwa kuingia katika show yetu ya kesho yako.
I hope natupata vizuri sana. Tunatumaini kwamba mmeamka salama. Tutaanza na kutake register. Unatusikiza ukiwa wapi? Isitoshe pia tutataka kusikiza maoni yako kuhusu mada ya leo kuhusu kiangazi ambacho kimeathiri katika taifa letu la Kenya.
Ili kusign register tupigie simu kwa nambari 0722200730 ama utume ujumbe mfupi kwa 22346.
Isitoshe pia nambari ya ziada ni 0733330015 na pia ukitaka kutupata kwenye mitandao ya kijamii tufuatilie kwenye Tumaini FM. Tunaona wasikilizaji tayari washaanza kupiga simu. Naona mmoja hapa kwenye laini. Hujambo?
Sijambo.
Waitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Mwenda Samuel.
Mwenda Samuel, watokea sehemu gani za Kenya?
Natokea upande wa Meru.
Meru, tuambie Meru kukoje?
Meru kuko sawa ingawa sio vile. Kiangazi imekuwa mingi.
Kiangazi ndugu.
Oh, saa kiangazi ndio imekuwa mingi huku.
Sasa waziri atakuwa hapa leo, atakuwa anazungumzia mambo ya kiangazi ndugu.
Sawa sawa, angalia mambo ya kiangazi. Huku miraa imekauka sana. Hata vyakula hakuna bana.
Miraa imekauka.
Miraa imekauka kabisa.
Sasa hii hamchapi jaba.
Ah, haipatikani bwana.
Haipatikani.
Haipatikani kabisa.
Samahani sana, samahani sana, mtasotiwa hiyo issue.
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Naona simu ingine hapa inaingia. Hello.
Hello.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Collins Ogembo kutoka Machakos.
Collins Ogembo kutoka Machakos.
Naam.
Machakos mwasemaje?
Hey, Machakos nakwambia kuna kiangazi, hamna chakula, wanyama wamekufa.
So, waziri wetu atakuwa anazungumzia mambo kama hayo na jinsi mnaweza
Naweza pigana na mambo ya kiangazi.
Sawa, Collins Ogembo kutoka Machakos, unaweza msalimia nani?
So naweza msalimia mamangu akiwa mji wa Nairobi, alafu kaka yangu mdogo akiwa katika mji wa Kisii. Pia na mafans wote wa Manchester United kwa ujumla.
So Manu well represented Kolo.
New.
Si ndio?
Naam, naam.
Kutoka Machakos eh?
Yeah.
Asante sana, asante sana Kolo.
Ah, shukran, shukran.
Haya.
Ipo siku, ipo siku, zamu yangu itafika, nasema ipo siku, ipo siku, ipo siku, fomu yangu itajipa.
Basi msikilizaji, ipo siku matatizo ya kiangazi yataweza kudidimia katika nchi yetu ya Kenya. Karibu tena na asante kwa kuchagua Tumaini FM ikiwa kwenye awamu ya kwanza ya show yetu ya kesho yako. Leo tunazungumzia kiangazi ambacho kimezidi kutanda katika nchi yetu ya Kenya, hususan maeneo ya magharibi.
Ikiwa imetimia saa 9 kasorobo masaa ya Afrika Mashariki, ningependa kukujulisha kuwa msikilizaji wetu kuwa leo hapa kwenye studio tuna mgeni wetu ambaye ni waziri wa mazingira katika kata ndogo ya Kilifi. Na kama una swali lolote kwa mgeni wetu utatuma arafa fupi kwa 22346.
Yes, karibu sana bwana waziri kwenye show yetu ya kesho yako.
Yes.
Na pia shukrani sana kwa kuweza kuitikia wito wetu kuja kuzuru stesheni yetu ya Tumaini FM.
Thank you, thank you. Yes.
Labda tu utueleze uweze kueleza wasikilizaji majina yako kamili ni yapi?
Kwanza kabisa nitasema asante Bwana Elvis and Tiffany for inviting me to this show.
Yes.
My actual names, Reverend Dr. Collins Aswani, and I'm privileged to be in this radio station.
Yes.
Yes.
Okay, je, una maoni gani ya jinsi ya kukabiliana na ukame na ni vipi watu wanaoishi katika maeneo yaliyoathirika na kiangazi wanaweza kujikwamua kutokana na changamoto zinazowakumba?
Kwanza kabisa Bwana Elvis, yafaa ujue ya kwamba tatizo la ukame halijaanza leo. Ni kitu na ambacho kimetukumba kitu kama miaka 40 iliyopita na bado tunazidi kukabiliana nayo.
Kweli kabisa.
Na in the long run we have had a lot of plans ya kukabiliana na hii janga la ukame. Na tulikuwa tumeweza kuambia wananchi ya kwamba kwanza kabisa wakaweze kupanda miti. Unajua kwamba misitu ni kivutio cha chemichemi ya maji na pia mvua, sio? Kwa hivyo tulikuwa tumeweza kuambia wananchi Ili kupigana na janga la ukame, wapande miti na pia wapunguze ukataji wa miti ovyo ovyo. Kama wewe ukikata mti mmoja leo, mbona usiweze kupanda miti mingine kama mitano? Itakucost nini wewe?
Yeah.
Kwa hivyo kama wananchi wataweza kujitetea na kukabiliana na huu ukame, lazima wataweza kupanda miti, sio? Na pia wananchi wakaweze kulinda mabwawa ya maji ambayo tumechimba katika maeneo tofauti tofauti ambayo yana ukame.
Kabla sijakaribisha wasikilizaji, ningependa kukuuliza Bwana Waziri.
Yes.
Je, serikali imechukua hatua gani ili kukabiliana na janga hili la ukame katika nchi yetu?
Serikali imeweza kuweka mikakati mingi sana ya kukabiliana na ukame. Kwanza kabisa, umesikia Bwana Rais wetu mtukufu Ruto akisema ya kwamba unapokuwa unasherehekea birthday yako, hakikisha at least unapanda mti mmoja.
Mmoja.
Na hiyo itaweza kusaidia kuvutia mvua na kupunguza ukame unaokithiri katika nchi yetu. Pia tulikuwa tumeweka mikakati ya kupunguza ukataji wa miti. Ni jambo la kusikitisha sana kuona wananchi wanaanza kuingia katika misitu yetu na kukata miti ovyo ovyo bila kupanda. Juzi tumeweza kutuma malori na matrela yakavunja nyumba ambazo zimekuwa katika Mau Forest. Na tunaona hiyo ni hatua mzuri ili kupigana na kukabiliana na huu ukame ipasavyo.
Okay, Bwana Aswani, maybe tu niingie katikati kidogo.
Yes.
Umesema uliweza kutumanisha matrela yaweze kuharibu makao ya watu kwenye forest ya Mau.
Ndio.
Mbona mkachukua hatua kama hiyo?
Kwa sababu ni hatua moja ya kukabiliana na ukame, Bwana Elvis. Wajua kwamba msitu wa Mau unapungua na watu wanapozidi kuingia pale wanaharibu msitu, na sio msitu wa Mau pekee, kuna misitu mingine mingi, na tunaonya wananchi wasijaribu kukata miti ya msitu na kuingia kujenga katika shamba la serikali. Kwa hivyo wananchi wote ambao watapatikana wakifanya kosa kama hilo watafukuzwa katika maeneo haya.
So wananchi waliotoweka mahali hapo, makao yao sasa hivi ni yapi? Ama serikali hamtaki kujua hilo?
Hapana Bwana Elfas, eh? Kile ambacho tunajua kwamba hawa wananchi walikotoka ndipo wakakuja kukata miti katika misitu. Walitoka wapi? Sisi tunataka warejee kule Yes, warudi huko kwa sababu hawawezi kuanza kwa hao ndio watakuwa wa kwanza kulalamika, sio Bwana Elvis?
walikotoka. Okay,
Si ndio Tiffany?
Ndio.
Yes, hao ndio watakuwa wa kwanza kulalamika na tusipokabiliana na ukame watakuwa tuna uchungu. Pia serikali imeweza kuweka mikakati ya kutuma maji kwa matrela na malori katika maeneo ya ukame. Ni mikakati mingi ambayo serikali ina deal na hii shida ya ukame.
Oh, okay, sawa sawa sana. Mpenzi msikilizaji wa Tumaini FM, natumai waweze kutufuatilia sana na kwa makini mhudumu wa serikali Daktari Aswani ambaye amekuwa hapa hivi sasa hivi. Kama unalo swali lolote tupigie simu sasa hivi kwa nambari yetu ambayo ni 0722 200 730, ama pia unaweza kutumia 0733 330015. Kwa walio na ujumbe, naona Bwana Wepukhulu kutoka Tongareni Bungoma anauliza ni kwa nini serikali inachelewesha vyakula vya msaada kuendea wananchi wanaoteseka katika maeneo hayo ya ukame, ili hali inapeleka msaada katika nchi zingine kama vile Somalia na Uturuki.
Hey, Bwana Elvis, you know, the citizens are sometimes funny, isn't it?
How funny are they?
Wanasema kwamba tunapeleka chakula nje ya nchi na tuwaletei.
Na wao wanateseka.
Si kwamba mwaletei, ile mnachelewesha.
Tunachelewesha, sio?
Ndio.
Bwana Elvis, wajua kwamba ndio pia sisi tuna shida, sio?
Ndio.
Lakini ni lazima tukaweze kuleta uhusiano mzuri baina ya mataifa mengine. Kama sisi tutakapokuwa na shida, si tutahitaji msaada wa Ethiopia, tutahitaji msaada wa Uturuki, tutahitaji msaada wa Uganda. Kwa hivyo ni kwa nini wakati wanapoteseka na pia sisi tusiwasaidie?
So ni heri msaidie nchi zingine ili kuleta uhusiano mwema, lakini the Kenyans should have to stop.
No, let me interrupt you, Mr. Elvis. Hatujakataa kusaidia wananchi wetu. Tumeweza kutenga pesa bilioni 50,000 tukatuma katika maeneo yaliyo na ukame. Hizo kaunti kama za Lodwar, Kakuma, juzi tumetuma malori ya maji 500,000. Na Kama hizi pesa hazijafika na zikatumika jinsi inafaa, labda ni mambo ya ufisadi ama wezi ambao wanaharibu mali ya umma, na ni jambo ambalo tuko tayari kukabiliana nalo. Na kama imechelewa, sio kwamba serikali haijafanya, na ni sio makosa ya serikali, kwa sababu tayari tumekwisha tuma huko nini hiyo pesa. Na hata utapata wananchi hao ambao wanashinda wakilalamika lalamika hawakutupigia sisi kura, si ndio Bwana Elvis? Na wengine badala wafanye kazi wapande miti, wanaenda kwa lori, kwa kiongozi wa upinzani, Bwana Raila, sio?
Sawa sana, Bwana Aswani. Ni hivyo, ni hivyo.
Kwa hivyo wananchi waache mchezo.
Yeah, wanasikiliza sasa hivi, wanasikiliza sasa hivi.
Asante sana waziri wetu Bwana Aswani kwa kuitikia wito wetu na kuja kwenye studio. Tumefurahia sana maongezi na wewe.
Yes.
I hope utakuja wakati mwingine.
Okay, asante sana wasikilizaji wetu waweze kusikiliza. Thank you for tuning in. Kesho pia same time same place uweze kusikiza mahojiano ya kusisimua ambayo itakuwa tumekuandalia siku ya kesho. Ni mimi Elvis Ilanyi na we are out.
Asante sana, na mimi ni Tiffany Kaluki.